Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Nimefurahi kwa upande wangu kwa sababu Yanga ilikuwa timu mimi nacheza, sio kama nimecheza Simba. Nilikuwa nacheza Simba, nilikuwa napenda Simba sana kwa sababu nimefika Simba naye amepokea mimi. Kama Yanga amepokea mimi hivyo nilikuwa nafurahi sana kuona Yanga anafunga hivyo sana tu. Alafu kwa upande wangu kucheza mechi ya Kigoma kule nilikuwa naumia sana kupata kadi nyekundu. Watu wanaona kama nimekula hela. Alafu kwangu naona kama mpira kama leo tunaacha tutakaa kama familia. Unaona leo jana engineer amepiga mimi na simu njoo. Nilikuwa nakula hela, huwezi kupigia mimi na simu. Unaona? Maisha yangu siwezi kukula hela hata mbala moja. Nimecheza dabi ya Mazembe Vita, nilikuwa Vita Club, tumechukua kombe, tumecheza final paka na Morocco na timu Ngoma amecheza Raja Casablanca, nimecheza final.
Raja.
Alafu tumecheza hii Mazembe ilikuwa na hela nyingi sana, nyingi sana kuliko hata Vita. Alafu siwezi kula hela hata mbala moja. Alafu nakuja kukula hela ya Simba ile itakusaidia mimi nani. Alafu bosi engineer ndiye ameenda kule Kongo kuchukua mimi kufika hapa, walikuwa wanampa mimi kila kitu nataka, nachukua kwa engineer, nataka simu, nataka hela, engineer alikuwa anampa mimi. Alafu nakula hela Simba leo na iko hivyo. Siwezi hata mbala moja tu. Siwezi kuribisha maisha yangu kwa sababu ya hela.
Lakini inakuumiza kwa namna
Sana mpaka sasa hivi naumia, unajua kama unaangalia CV yangu mara kwanza nachukua kadi nyekundu ndo mechi ya kule.
ndio.
Alafu nimechukua kwa sababu nilikuwa na hasira sana mpaka tumecheza mechi ya Mkapa, Bocco alikuwa
Kanyaga piga Pepsi.
naona kama amefuata mimi mpaka kule. Unaona? Ilikuwa imebaki kwa kichwa changu stress hivyo. Unaona? Ndio maana amefanya hivyo, unajua mpira unafanya alafu kwa mwisho unasema kwa nini nimefanya hivyo? Nimeacha ndugu wangu wamebaki ndogo tu. Na nilikuwa naumia. Ilikuwa vitu imetokea kwa maisha yangu ya kwanza, imetokea hivyo. Watu wanaona nimekula hela, bakaa tu hivyo. Wanasema kama unaongea uongo inakuja fast fast. Alafu kweli inachelewa.
Inachelewa.
Batakuja kujua ndo sijakula hela kabisa. Ndo maisha yangu. Ndo unaona watu mpaka sasa hivi banakupenda. Mungu yeye anaangalia kama mimi nakula hela, Mungu ndiye atajua mimi nimekula hela kweli. Ndio hivyo tu.
Lakini hukula hela na wala kuwa na mazungumzo yote na viongozi wa Simba.
Hapana hata kidogo, hata kidogo. Alafu nimetoka nimeongea na engineer nasema kama mimi nimekula hela, bwacha mimi niende kucheza Yanga, niende kucheza Simba. Kwa sababu timu umekula hela huwezi kuenda kucheza kule.
Ndio.
Huwezi kucheza kule. Anaona tu anasema Mukoko unaongea kweli. Nasema Yanga na Simba timu kubwa.
Ndio.
So kama wanaenda tu wacheza hivyo. Bali kuna vitu wanafanyaka. Alafu timu kubwa na mimi mchezaji kama nakula hela, utaenda kufanya mambo utajua. Utajua.
Ndio.
Ndo washabiki walikuwa hivyo. Washabiki kama unacheza vizuri watafurahi. Unakosea batatukana. Ndo maisha ya washabiki. Ndio huwezi kusema washabiki wote wako vibaya, hapana.
Lakini watu ilikuwa inawauma kwa sababu wewe ndio ulikuwa engine ya timu na wanaamini tumepoteza kwa sababu ya Mukoko.
Ndio.
Kwa hiyo zile hisia kama unavyosema hizi timu kubwa, wakaona hii Mukoko sio bure, hii Mukoko, kwa sababu wakirudia wanaona kabisa ni kama ulikuwa unamuangalia Bocco na ukampiga kabisa kipepsi cha makusudi, ikiwa ni mchezaji mkubwa na watu wanaamini kwa experience ya Mukoko.
Ndio.
Mechi ambayo ni ya finali, kwa nini ameenda kufanya kitu? Ndio maana ikazua hiyo taharuki. Wewe kwako ni tafsiri vipi?
Ndio maana nimeongea na wewe, tuwezi kuangalia mpira ya Afrika. Tuanze kuangalia mpira ya nje kwa sababu inatokeaka, tunaona hata wewe unaangalia TV unaona kipa mpe mpira afanye goli imeingia alafu amekula hela. Tunaona derby Barcelona Madrid. Mchezaji Madrid amekuja kusalimia mtu mchezaji. Wewe anachukua jezi yake anampa yeye. Amekula hela. Kwa nini kama sisi Afrika tunaanza kufuatilia mambo kama hivyo? Unaona sio vizuri kwa nampa kama washabiki. Nampa kama washabiki hivyo sio vizuri. Hivyo atalibisha maisha ya wachezaji nyingi sana. Kama watu wanatoka nje na ataongea hata na ndugu yake usiende kule kwa sababu kule wanaongea moja mbili tatu. Unaona mpira Tanzania inaanza kushuka kwa sababu ya maneno, kwa sababu ya vitu mingi sana. Alafu kwa kitu kingine napenda washabiki kwa sababu Tanzania wanapenda mpira sana. Wanapenda mpira sasa hivi ligi ya Tanzania iko juu na mimi nafurahi kwa sababu kutoka Kongo kuja kucheza, kutoka mimi ya kwanza nini nimekuja Tanzania. Ndio maana naona mpaka sasa hivi nakaa Tanzania, nafurahi kwa maisha ya Tanzania na mimi mwenyewe najua, naomba tu Mungu tu.
Tanzania. Lakini Mukoko, mechi ya kwanza kucheza Ngao ya Jamii ulikuwa na kiwango bora sana pale Benjamin Mkapa. Baada ya pale zawadi gani zilikuja za mashabiki baada ya kufurahia Mukoko, Mukoko, mechi ya kwanza watu wamekuona, nini kilifuata? Yani mashabiki nini unakumbuka walikupatia?
Aba amempa mimi zawadi nyingi sana, zawadi nyingi amempa mimi nguo, wakiatu, vitu nyingi sana nimepata. Vitu nyingi sana nimepata.
Gari au gari hawajapewa?
Gari. Gari hapana, gari hapana.
Hela fulani.
Zungumza neno lako la mwisho na mashabiki wa Young Africans kuelekea msimu huu, wana mechi ya klabu bingwa mbele hapo.
Washabiki wa Yanga natasema tu baendelea kupushi timu juu kwa sababu ya ligi ya Tanzania. Alafu kitu kingine bawezi kuangalia ligi tu ya Tanzania, angalia tu Champions League kwa sababu tusapata engineer anaenda kwa maisha FIFA anaenda mbele. Unaona ligi ya Tanzania sawa kuchukua kombe, alafu kitu kubwa ndo kule kule kuchukua kombe fasi ya Mamelodi, fasi ya nini, ndo hivyo itafanya timu ionekane kwa Afrika, kwa dunia yote. Unaona sasa hivi sawa timu iko vizuri, banapambana, wachezaji nyingi sana bamekuja mpya, baachia muda, sio kama wachezaji vibaya, batacheza vizuri, bataonesha, kila mtu ataonesha mpira wake, timu itaenda vizuri kama wanaanza kufanya kama mara ya kawaida tu, watafanya tu vizuri.
Na jicho lako kwa Simba, kwa namna ulivyoona timu yao, maoni yako.
Na Simba timu sio kama Simba, timu yoyote tu ya Tanzania banacheza vizuri. Sasa hivi unaona timu inaanza kupanda. Mara kwanza ilikuwa tunaenda tunajua tunaenda kufunga kwa sababu timu kule mbovu. Kwa sasa hivi unaenda hata mchezaji mmoja anaogopa, anasema tunaenda tutafanya bila bila, tutakosa. Tutaona hapa Yanga amecheza na Tabora, amecheza na Mbeya City, banaenda bila bila. Sio kama wachezaji ya Yanga bako vizuri kuliko Mbeya City. Hapana. Ndio maisha, ndio maana naongea na mimi nimetoka Libya. Nimeenda kule timu ndogo, alafu banacheza timu kubwa, tumefanya bila bila, banafurahi. Mimi nimekaa naanza kuangalia nasema wanafurahi, alafu mimi nimecheza timu kubwa kubwa kwa. Ndio maana na hapa hapa unaona mtu ameenda Tabora, alafu tunajuana hii amecheza kuliko mimi. Alafu ameenda kule kwa sababu ya maisha. Unaona mpira iko hivyo.
Shukrani.
Shukrani. Asante, asante.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.